Katika taarifa ya kusikitisha ni kwamba mwalimu mmoja mjini Garissa anazuiliwa kwa tuhuma za kuwanajisi wasichana wadogo.
Na mwalimu huyo Adan Ali anayetuhumiwa kuwanajisi watoto kadhaa wa kike alikamatwa na kufikishwa mahakamani ambapo wapelelezi walipewa muda wa siku 14 kukamilisha uchunguzi.
Namna kama Feisal Abdulrahman anavyotuarifu, wakereketwa wa haki sasa wanalaumu wazee wa jamii kwa kutaka suluhisha ama kwa kusuluhisha kesi hii kwenye mahakama za kijamii.
Kulingana na kamanda wa polisi wa Garissa Edward Mbwaga, mwalimu huyo alikamatwa jana akijaribu kutoweka. Baada ya kukamatwa kwake, familia za waathiriwa wengine zinaendelea kujitokeza kuandika taarifa kwa polisi.
So, leo tumeenda kotini kuomba siku kadhaa za kuendeleza na uchunguzi. Hii ni kuonyesha kwamba tuandikie waathiriwa statement zao, wajaze P3s, alafu tuweze kumshtaki vilivyo na makosa ile atakuwa imeibuka katika hizo kujaza P3s.
Kulingana na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kaunti ya Garissa, visa hivi vimeongezeka, huku wakitoa onyo kwa wanasiasa wanaoingilia kati na kusuluhisha kesi hizo kwa njia ya maslaha.
Kesi zenye tuna receive sasa hivi ni the rate is just too high and na claims zinakuja that watoto wanafanyiwa defilement either wakiwa masomoni. So hasa ni kuambia wazazi wachunge na wajue the whereabouts of their children.
Tutashirikiana kuhakikisha kwamba hawa watoto na wasichana, vijana, hata pia siku hizi mambo ya kusodomize, kulawiti watoto nyuma imekuwa mingi sana katika hii Garissa. Kwa hivyo sisi tuko kikao ya mbele kuhakikisha kwamba hizi dhulma zitaisha.
Tukitumia maslaha, it sets the perpetrator scot free back into the community, whereby the survivor will be seeing them day in, day out in the community, and it will also establish this as something the other youths can look up to. They will still be doing this.
Adan Ali ambaye alikuwa mwalimu wa wasichana hao sita atasalia kwenye seli ya polisi kwa siku kadhaa zaidi akisubiri kufanyiwa uchunguzi zaidi. Mawakili Waislamu wamelaani kitendo hicho kwa kujitolea kwa kutoa huduma za kisheria kwa familia zilizoathirika.
We are in conduct of this matter. We will ensure that the justice is attained by the victims who are very young kids, by the madrasa teacher who is supposed to be their role model.
Huku familia kadhaa bado wakiendelea kuandikisha taarifa kuhusiana na kisa hicho, jamaa anayedaiwa kulawiti na kuwabaka wasichana wa sita kaunti ya Garissa anazuiliwa korokoroni. Feisal Abdulrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.